Odi. Wenyewe.
Karibu.
Bwana wewe.
Haya. Kilichokufanya uje hapa nini?
Samahani dadangu. Mimi kwanza nilikuwa sijui hata kama mnaishi hapa. Samahani dadangu. Mimi nimemfuata tu rafiki yangu Amina, mpenzi wa Vunja Bei.
Kutoka kokote kuja kumuuzia hapa Vunja Bei. Alikwambia anaishi hapa? Alikwambia anaishi hapa? Eh? Mbona unijibu? Eh? Haya, wewe si unataka Amina wewe? Si unataka Amina? Subiri hapa hapo nakuletea Amina. Umesikia? Usiondoke. Si unataka Vunja Bei na Amina? Usiondoke, nisubiri hapa hapo. Umesikia? Nakuja. Hapa. Kuna mambo maisha. Yaani ashukuru Mungu ameondoka. Ingekuwepo hapa, ningekutupa vizuri kisu hicho mimi nikuue. Unalipoona leo? Maisha yako kwa magumu unachukulia ndogo wangu mimi wewe. Unatuchukuliaje sisi wa Makonde unaotuona eh? Sisi ni wa Makonde, tunatoka Masasi huko. Tumizamia mbele huko. Unatuletea mimi mambo meusi hapa? Yaani ungekuwepo hapa ningekutinginda vizuri mpaka ungejuta. Wewe rudia tena kuja hapa. Vunja bei, vunja bei, ukavunjilia mbele huko kunyata kwa bibi yako. Nguru wewe.
Ah. Bashemeji.
Niambie bwana shemeji. Naona umerudi.
Ah, nimerudi bwana shemeji. Wewe unatengeneza manati?
Ah, si unajua tena hapa nimeamka bwana na kunguru nyumbani hapa.
Ah, bwana shemeji. Ah, sasa shemeji. Ngoja nipaki baiskeli kwanza. Ndio mtoto mwenyewe kalala huyu.
Wewe nimekuja juzi mjini tu hapo kwa hiyo.
Chuki, visa, visasi, mateso.
Vipi, mbona umekaa kinyonge?
Dada, yaani hapo umepishana kidogo na Vunja Bei.
Vunja Bei? Anataka nini?
Vunja Bei dada, amekuja amesema amekuja kumuona mwanae, anamtaka mwanae.
Huyu kaka ana wazimu. Mwanae yupi? Si alikataa mimba. Sasa huyo mtoto katokea wapi? Na wewe ukamjibuje?
Mimi nimemwambia mtoto sina. Siku zile ulivyoniumiza na ndio mtoto siku zile zile mimba mimi iliharibika.
Safi sana. Umemjibu vizuri. Na baki na msimamo wako vile vile. Akikuuliza wewe mwambie vile vile, usitikise wala nini.
Dada, naogopa lakini.
Unaogopa nini? Msimamo wako ukiwa baki vile vile. Usitikise maneno, usipepese mdomo. Mawazo wala nini usibadilishe. Yaani akija ni sawa lile lile. Mtoto ulivyonisukumiza mtoto nyumba iliharibika. Sina mtoto, sina kichango. Sina hata mchango. Basi imeisha.
Umeona mama? Nimeona mama?
Mi sio mama yake. Sina mtoto.
Sasa kumbe kilichokuleta nini?
Kilichonileta hapa ni talaka yangu.
Kiukweli ni kwamba talaka mimi sitoi, na talaka sitokupa, na sitokuja kuandikia kabisa talaka. Kumbuka wewe ni mke wangu, bado nakupenda na nakuhitaji. Yaani sielewi ni kwa nini unafanya hivi, au yote ni kwa sababu ya huyu mtoto ndio chanzo cha haya yote mpaka unadai talaka? Yaani hao mashangingi wako wao wenzao ndio wakushawishi kwamba na mambo ya kipumbavu, si ndio?
Sasa ni hivi, labda tu nikwambie kwa taarifa yako, Talaka yangu lazima utanipa. Utake usitake, talaka utatoa.
Basi fanya utakavyofanya tuone. Ila mimi talaka sikupi na sitokuja kukupa talaka ngo. Sikupi talaka.
Sikiliza wewe baba wewe, na hili ni para lako. Iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi mke wako. Na ni hivi, si hutaki kunipa talaka, ipo siku utaitoa bila kupenda, muone.
Wewe ana.
Unajua hili swala la kumtafuta huyu mtoto naona kama limekuwa gumu sana, maana nimejaribu kufanya juu chini, kila mbinu ambayo nimetumia, lakini naona kama hii changamoto ya kumpata mtoto inakwenda kuwa ngumu sana kwa upande wangu, labda sijui kwa upande wako wewe.
Mimi mwenyewe nimeshazunguka huko, nimemtafuta huyo mtoto. Nimehangaika pande zote, yaani nakwambia toka jana nazurura, toka juzi tena. Jana kwenyewe nimeshinda nazurura mtaa mzima. Sijapata mafanikio. Sijui tunafanyaje.
Sema tuangalie itakavyokuwa. Karibu. Karibu bwana shemeji.
Karibu.
Sawa.
Salama, karibu. Karibu.
Vipi?
Kama kawaida.
Kwema. Mimi nimekuja wiki iliyopita, nilikuja kuonana na mwenzangu Talha. Lakini nahisi nilikuja kuyazungumza, lakini mazungumzo yetu tulizungumza, lakini hatukuweza kupata mwafaka mimi na nani na Talha. Okay, leo nimekuja kwa mara ya pili. Dhumuni na lengo langu la kuja kwa mara ya pili hii, mimi nimekuja kuwaona kama familia na nimekuja kumuona na mwanangu.
Mwanao? Mwanao yupi au sikusikia vizuri?
Mbona swali lako kama unanishangaza hivi, yani kukuniuliza hivyo yani?
Hey, natakiwa nikuulize ni mtoto yupi unamzungumzia wewe? Mimi sielewi hapo unanicheka.
Kwani wewe mdogo wako sikajifungua?
Mbona hana mtoto wala hana mimba? Imekaje hiyo?
Hivi unachokiongea nakisikia kwa masikio yangu au unaongea utani na mimi? Kwa hiyo Tali hana mtoto kwangu mimi.
Kipindi kile alikuwa mjamzito, alikuja kwako akamsukumizia, akaangukia tumbo. Siku hiyo hiyo mimba ikaharibika. Yaani nusu tumpoteze yeye na mtoto. Kwa hiyo tulibahatika kumpata yeye, tukamwokoa yeye, lakini mtoto haliharibika, mimba ilitoka. Hajajifungua wala hajazaa.
Sasa mbona hizo taarifa mimi ninazo nyeti kabisa. Talha hana mtoto tena wa kike. Alafu unashangaa nyinyi mnakuja mnaniambia Talha hana mtoto. Yaani kwamba sielewi yani mnachokizungumza ni nini yani. Labda mnielekeze vizuri nielewe.
Mimi ninachokwambia sijui kama mdogo wangu ana mtoto. Si umenielewa? Hana mtoto, hana mimba. Wewe ulimsukumizia na mimba ikatoka siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ni mtoto yupo unamzungumzia au ulivyokuwa unamsukumizia vile ulizania ile ni mnyama, ni mbwa, ni ng'ombe, kwamba yeye ataishi tu na mjamzito hata kwa suruba zote hizo. Wewe naomba usinichanganye sasa hivi. Na kuheshimu. He.
Naona mnakotaka tufike mbali zaidi na mimi ndo nako kuhitaji. Sawa? Mimi najua Talha hana mtoto tena wa kike. Sasa mnaponiambia kwamba huyo mtoto hayupo, sasa basi mimi naondoka, ila nitakaporudi tutafikishana mpaka kwenye vyombo vya dola ili tujue mwanangu nyinyi mmempa nani.
Wewe ulienda leba bwana. Hebu ondoka bwana.
Sasa wewe sijeuri unajibu majibu hayo. Mimi nitakaporudi utakuja kuniambia huyo mtoto umemweka. Kumbe wewe unashirikiana na mdogo wako kutamka maneno ya kijinga, si ndio?
Hebu ondoka bwana, usitutibue sasa.
Shemeji, mimi nakuheshimu najua.
Nenda bwana wewe, tolee miguu yako, usituletee uchuro hapa wewe.
Tutakuja kuonana wabaya. Tutapelekana pabaya. Na polisi tutaenda. Na wakumbusheni tena.
Nenda bwana huko, mtoto yupi wewe?
Dada Eva, hili swala lishakuwa gumu sana. Maana kama jamaa mwenyewe kashakuja kuanza kumtaka mwanae. Sasa sijui hapo sisi tunafanya namna gani vipi ili kuweza kumsaidia Datali.
Wewe, mimi mwenyewe hapa naongea kwa ukali lakini naogopa wewe. Sijui tunaweka hapa nyuso zetu wewe. Sijui tunalifanyaje. Mtu tu ni mwenyewe ndiye ajue.
Kwa hiyo mimi sijui hapo tunafanya namna gani vipi ili kuweza kuepukana na hiki kikombe.
Wewe sikiliza nikwambie. Unamfanyia mdogo wangu yote najua. Umesikia? Isitoshe unamfanyia visa ndani. Nilikuwa nakupenda na kuheshimu na kukujali na kukutetea kila aina ya jambo. Ila sasa hivi ninavyokuona unaelekea sivyo. Sasa nakwambia hivi, endelea na mambo yako unayoyafanya. Nayajua sana, nayasikiliza sana, ila nakaa kimya. Kila siku mnagombana, kila siku mnagombana, tunasuluhisha hataki kuelewa. Unadharau, unamdharau, unamfanyia kila aina ya jambo. Unafikiri sisi hatuumii? Kama ndugu zake tunaumia sana.
Ila nakupa siku chache sana, utakwenda kuozea, utakuja kunikumbuka mimi nakuambia.
Dada. No, umekumbuka maneno yangu niliyokuambia eh? Wifi yako katoka kwake, kaja hapa kuongea na wewe. Kuhusu wewe unamfanyia mdogo wake, sio kweli. Yaani huyu bwana shemeji ana ndugu naye na ana wazazi pia. Alafu mimi kama mdogo wako unamfanyia bwana shemeji, yananiuma sema ukweli dadangu, unakosea.
Hivi wewe Jofu unajua nini wewe? Unajua naumia kiasi gani? Yaani mnanivuruga tu, yaani mnanichanganya, kila mtu ananiona mimi mkosaji. Alafu wewe naomba ukae mbali na hili, hebu nitokee huko.
Asnati. Asnati, samahani kwa kuficha ukweli kwa tukio lile ambalo mimi nilikuficha. Sikueleza ukweli. Lakini sikuwa nia mbaya.
Mbona unazunguka zunguka sana? Hebu nenda kwenye point.
Sawa. Mtoto mimi nimemwacha nyumbani. Nimekimbia mara moja dukani kumchukulia dawa. Kikweli anaumwa sana sana. Na mtu pekee kunisaidia ni wewe. Ni kwa sababu kakuzoea. Nikiendelea kumwacha pale nyumbani, mke wangu mimi anaweza kumfanyia tukio baya. Anaweza kamuua. Na yule mtoto hana hatia.
Sikiliza Marashi, nikwambie kitu. Sijakataa kumlea yule mtoto. Naweza kumlea. Ila nenda kwanza kituo cha polisi, katoe taarifa. Ukishaandikishiana mambo yakakaa sawa kila kitu, wewe mlete yule mtoto, mimi nitamlea. Sisi tunaelewana?
Sawa Asnati, nimeshakuelewa. Kwa sababu naogopa sana kimwacha pale nyumbani, mke wangu atamfanyia jambo kama amediriki kuniwekea mimi maji, pilipili kwenye maji. Nimekwenda kuoga bafuni, nimewashwa kweli. Je, vipi kwa yule mtoto sasa? Kama ameweza kunifanyia mimi vile, je yule mtoto nakueje?
Ndio maana nimekuambiaje, nimekuelewa. Kwa hiyo fanya hicho nilichokuambia. Alafu ukishamaliza utanitafuta nilipo. Sawa?
Sawa, nashukuru lakini.
We. Nasi unanikumbuka. Siku ile ukajikuta wewe ndo wewe. Wewe ndo linyamazi. Yaani wewe ndo mwizi. Gwiji la wanaume za watu. Eh? Unajua yule baba nimempata wapi yule? Unajua yule baba nimempata wapi? Unalijua hilo swali? Nimemhangaikia yule. Nimevunja mayai njia panda kwa yule baba yule. Sasa wewe unaona kama atakunivuruga mayai yavurugike kwenye njia panda pale. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Hivi unajua thamani ya mayai visa unajua wewe? Niliyabeba kama nilipuka kwenye mfuko. Lakini nikasema naenda naye yani mpaka mume wangu nimshike. Wewe unakuja unamchezea yule bwana? Eh? Nakuuliza unakuja unamchezea yule bwana, unafikiri mimi nitampata wapi kama yule? Eh? Bwana sio jua kuoga, unafikiri mimi nitampata wapi? Kuoga kwake wenyewe shida. Unafikiri mimi nitampata wapi? Nishasema sitaki mimi mwanaume anayeoga kila muda. Watamchukua. Sasa naye yule anayenuka bado naendelea kumchukua. Una shida gani wewe dada? Eh? Yaani sijui nikufanyaje yani.
Alafu usimung'unye. Usimung'unye ninavyokuambia. Umeelewa? Hichi kikosi ulichoingia sicho. Nadhani umetuelewa. Sisi ndo wa Makonde. Si unanielewa? Tunatoka kwetu huko Mtwara huko ndo tunakotokea. Kwa hiyo unavyojifanyia hivyo ukajifanya wewe, yani lazima safari tukuloge. Haiwezekani mwanaume tumemwandaa wenyewe, alafu wewe unanichukua unaondoka naye, unamaanisha nini? Yaani safari haki ya Mungu to. Utaona wewe. Wewe unajikuta mwanamke? Nitakukomesha. Huwezi kumchukulia mdogo wangu mwanaume wewe. Wewe kama nani? Eh? Kwani wanaume watu hujaona kwenda kujiuza kwamba kuja umuzia kwa mdogo wangu? Wewe vipi wewe? Wewe hujui tumepitia maisha gani wewe? Eh? Alafu usinimungunye, umesikia wewe? Usinimungunye mimi wewe.
Yaani wewe leo kumeyatimba. Wewe.
Kwa hiyo alivyokuja na nyie mkamwambiaje? Si msimamo wetu vile vile. Kaambia mtoto mimba iliharibika toka ulivyomsukumizia. Kwa hiyo hamna mtoto wala nini, lakini yeye kawaka. Kawa mkali.
Kwa ushauri wangu ndugu zangu, mimi na kwanza Baba Talha kwanza sasa hivi angeenda kwanza kijijini. Ili kwa sababu hapa sasa hivi tunapokuwa na hili swala linaloendelea hapa, kwa sababu jamaa kama unavyomuona kabisa hivi kuja kwa kuforce anamtaka mwanae. Kwa hiyo sasa kwanza akienda kupumzika kijijini, ili sijui tunafanyaje hili swala ili kuweza kuleta sawa, au ni mnaonaje Baba Talha?
Kiukweli mimi siwezi kuondoka. Kwa sababu nikisema mimi niende kijijini, mwanangu nitampataje? Kwa sababu siku zote hizo niko napambana ili niweze kumpata mwanangu. Na mkisema kwamba mimi niende kijijini, kwangu mimi itanijia ugumu. Yaani mimi siwezi kuondoka hapa mpaka nijue mwanangu yuko wapi, na kwa sababu nina imani kabisa mwanangu yuko sehemu na yuko hai kabisa, na lazima nimpate. Kwa hiyo hilo wazo la nyie kuniambia kwamba niende kijijini siliafiki. Nyie kama mmeamua kunisupport ndugu yenu, basi tushirikiane tu tuweze kwa pamoja kumtafuta mwanangu tumpate. Lakini mimi kuhusu Vunja Bei, kwanza Vunja Bei simuogopi. Kwa sababu alishanikataaga tangu zamani, alimkataa mtoto. Sasa hata mnavyoniambia kwamba anaendelea kuja kusumbua kumfuatilia mtoto, najiuliza mtoto yupi? Mimi siondoki.
Sasa umeshaona hapo anza kutabishi sasa. Mimi natoa ushauri mzuri kwamba ende kwanza kijijini kwanza, ili swala likiisha utarudi. Kwani tumekwambia uende kakae huko moja kwa moja? Mbona mdogo anakuwa mbishi? Alafu sikiza sasa mambo ambayo yataendelea hapa, hata hiki kutokea ukapeleka polisi, mimi usinihusishe.
Na je, ukikamatwa kabla hujampata mtoto itakuwaje sasa? Utamtafuta ukiwa mle jela? Bora unaenda kijijini ukae huko huku, sisi tunafanya mawasiliano, kwa sababu ukiwa kijijini kila kitu utakuwa unapata mawasiliano na sisi, tutakwambia tumefikia wapi, tumeishia wapi. Sio wewe ubishi, utaenda kufungwa wewe. Mimi nakwambia hapo sasa hivi kila mtu shamweka matatizoni. Hebu acha ubishi mdogo wangu, basi fanya hivyo. Kama akatoa ushauri mzuri tu, japo ni mdogo lakini ana ushauri mzuri tu.
Wifi, abefi, sikiliza nikwambie. Naomba uongee na mdogo wako. Mwambie kuwa Marashi ana ndugu wengi sana. Mmoja wapo na mimi nipo. Umesikia? Sio kama tumekaa kimya tuone haya yanavyotendeka. Tunaona vizuri. Ila tumekaa tu tunayangalia. Asije baadaye akaanza kujilaumu. Mweleze anachokifanya sio kizuri, baadaye asije akajuta. Naomba ongea naye.
Sawa wifi, nimekuelewa. Ila wewe unaweza ukaona kwamba mimi mdogo wangu siongee naye. Ila mimi kila muda naongea naye. Yaani naoga matusi sio poa. Kila muda naoga matusi mimi. Mpaka nimemshauri shemeji kwamba ikiwezekana ampe talaka.
Hapo dada, sio kweli. Hiyo swala la talaka sio kweli, kwa sababu Mungu pekee ndo anaweza kuwachanisha. Binadamu hana ruhusa yote ya kumwachanisha mtu. Mimi ninachokiona hapa, tungemwita wewe mwenyewe dada Ana aje akae hapa tuongee naye, atuambie shida ni nini. Mimi ninachokiona hivi.
Huyu akishajiingiza kwenye ile kundi ni ngumu sana kutoka. Maana yake ni mashoga zake wale ndio wanaomshawishi aingia kwenye msimamo mbaya.
Na sijui kwa nini mke wangu Karo na aliyemloga mke wangu sijui nani. Huyo atakuwa kafa, sio bure. Namuona.
Za jioni jamani.
Salama.
Ana, naomba uje mara moja hapa. Hiki kikao kinakuhusu wewe. Kwa hiyo kwanza siku hizi umekuwa sana mdogo wangu. Hata salamu hamna, hata habari zenu jamani. Kwamba sisi wote tunalingana. Mbona mnadharau sana? Hebu kaa hapo kwanza kidogo, hiki kikao kinakuhusu.
Sikiliza Dasha, nikwambie. Natumaini nishakuambia sio zaidi ya mara moja. Sihitaji kukalishwa kikao, sihitaji ushauri na wala sihitaji mafundisho. Sijui unanielewa?
Lakini mke wangu, huyu ni dada yako anayekueleza. Kwa sababu anakuona vitu vya muhimu. Kama kuna tatizo basi tuliweke sawa. Lakini unamjibu ujinga ujinga na upumbavu. Hiyo tabia unanijibu mimi, usiwaoneshe huku nje basi. Hebu kuwa na stara.
Kwanza wewe nani kakuruhusu kuingilia mada nikiongea na dadangu?
Mimi ni mume wako na haki ya kuongea chochote kile kwa sababu unakosea.
Sikiliza wakubwa.
Na wewe Dasha, labda nikwambie kitu. Kama unamuona Marashi ni mwanaume bora, toka kule kwako, fungasha virago vyako, njoo uishi naye kuoe.
Ha.
Sikiliza Marashi nikwambie. Wewe mwanamke amekupa nini? Amekupa limbwata. Sitaki kusikia ana.
Lakini dada.
Lakini nini? Sitaki kusikia lakini. Kwani yeye mwanamke peke yake? Sitaki. Unamwogopa nini? Angekuwa na wakuogopa ingekuwa ni tuheshimu mbele za watu pale kwenye kikao. Nakwambia leo mdogo wangu, kuanzia leo tafuta mwanamke mwingine. Sitaki kusikia ana. Ana alikuwa kipindi kile, sio sasa hivi. Na kitakacho kukuta usije kunilalamikia. Mwisho wake atakuja kukuletea masiala kuwa umeiba mtoto. Umesikia? Nadhani umenielewa. Kuanzia leo sitaki kuniletea mashtaka yoyote. Umenielewa?
Dada, hivi ni maisha gani haya dadana anayoishi na bwana shemeji hapa?
Abe mdogo wangu.
Mimi unajua simuelewi. Hivi unajua wewe ni dada yetu mkubwa. Unashindwa kuongea naye huyu, anakushinda nini huyu?
Sikiliza, yani huyo dada yako unamuita dada yako. Sasa hivi kaota miguu mirefu. Yaani haeleweki, haambiliki. Sijui unanielewa? Mimi nishamuita zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne, zaidi ya mara tano. Lakini anachokifanya ananitukana. Amenigeuzia kwamba mimi kama kijiko cha kulia wali.
Yaani dada anaondoka siku ya kwanza huyu dada ana, ya pili, ya tatu hajarudi nyumbani na bado ni mke wa mtu kaolewa. Hivi kweli ni sahihi kweli?
Yaani wewe mwache anengeneke, anengeneke, anengeneke. Apate la kupata huko, alafu atajua mwenyewe pa kulipeleka. Maana mimi nishachoka kwanza na maisha yake haya.
Yaani kama ameshindwa kusikiliza wewe, atanisikilizaje mimi ambaye nimekuja tu juzi hapa, amerudi ananikuta nyumbani hapa kwa bwana shemeji. Anaambia nichukue mizigo yangu nirudi kijijini. Haiwezekani, mimi anaweza akanielewa dada. Alafu hii sio kweli bwana. Ah.
Sasa unadhani mimi nafanya nini? Maana mimi mwenyewe kanitoa baru kwake, lakini sasa kwa sababu mdogo wangu ndio maana bado nakuja. Lakini ingekuwa sio hivi hivi, hata kwake singe kanyaga. Amenifukuza na matusi juu. Yaani mimi naongea asubuhi na jioni, lakini dadako ni jeuri, ni kiburi, kashaota miguu ile mirefu.